Naam, mchezo wa soka ukipenda kandanda au kabumbu na ukiwa na muda mpira wa miguu. Wengi wa vijana hujihusisha na mchezo huu kwa kucheza, kushabikia timu wanazozipenda na wengine hujipata katika kuwekeza ukipenda yani betting. Nimo katika uwanja wa YMCA ulioko mjini Thika. Hapa napata kutangamana na wachezaji pamoja na mashabiki. Wananielezea kichocheo kikuu ambacho kiliwafanya kupenda soka.
Manufaa especially kwa wale ambao wanacheza pale juu. Hata kwa hao hapa chini kuna wenye unaweza pata wanapata manufaa, sema wanalipiwa karo nini. Lakini from my side mimi sija benefit sana hivyo na football. Ni ile naipenda tu, naicheza juu naipenda. Unaona? Maybe kama nita benefit huko mbele ya Mungu ni mengi.
Uwanja huu huwaleta vijana wengi pamoja, hasa walioko shuleni, hususan chuo kikuu cha Mount Kenya. Wengi wao wakipata fursa ya kuchezea timu ya shule, huku wakisema wameweza kujifunza mengi, kuweza kufahamiana na pamoja kunawiri kimchezo.
Ya timu inaitwa Black Stars hapa. Pia kwa pale kwa school team nimecheza pale. Experience ni nzuri juu kuna tumemerge na watu wa kutoka different places, at least tuna learn from them venye wako na pia wana learn from you.
Wakizungumza na kituo hiki, wameelezea baadhi ya changamoto ambazo wanazipata kama wachezaji.
Most teams hapa ni junior teams, hazina zile equipments, majorly balls, maybe kutrain pia, like hawana ile support, alafu wengi ni students, so wanajisimamia. So napata kuna challenge pale ya kuwa na kama balls, cones, shapata wakiorganize pia external friendlies, kuna challenge ya transport pale.
Kabisa vile unaona kuna challenge ya uwanja. Uwanja kama hii haina nyasi, alafu pengine mvua inaponyesha inakuwa matope, so kufanya mazoezi na kucheza tunapata wakati mgumu.
Huku vijana wengi wakicheza soka katika maeneo mbalimbali, wameipinga kauli ya mwenyekiti wa FKF Nick Mwendwa kwa madai kwamba taifa la Kenya halina talanta hasa mpira wa kabumbu.
Sema naweza mwambia Nick ni atembee, allocate scouts huku chini. Kuna talents mingi hapa, ukiangalia vijana wenye ukuwa hapa wana talanta sana, lakini saa Nick aweki wale scouts wake, zile sura ambazo zimekuwa tangu tukiwa watotoni bado ndo zinaendelea kuwa kule juu, abadilishe. So unapata inakuwa ngumu, lakini akitembea mashinani huku atapata vijana wazuri.
Talanta zimejaa Kenya, lakini strategy ya kuinvest kwa hiyo talanta ndio imekuwa shida kabisa. Wajaingia mashinani wakaangalia, mwanzo tuna watu wengi wanajua mpira, lakini wameachiliwa tu siku hizi ni kukunywa pombe vijijini na kuzunguka zunguka.
Kwa upande mwingine, wengi wa vijana wamekuwa wakijihusisha na mchezo wa kamari, yani ukipenda betting, na hapa wanashauriwa kujidhibiti wanaposhiriki mchezo huu.
Betting mi wanaume majority huwa tunakuwa mambo ya betting kidogo kidogo, huwa tuna bet responsibly. Kwa kwangu mi huwa nasema wacha ikuwe ni pesa yenye ni ya luxury ndio upeleke kwa betting. Usichukue pesa yako yenye ina mahitaji upeleke betting, unatumia the surplus ndio unatumia kwa betting.
Vipi wengi humu nchini hufuatilia sana ligi kuu ya Premier nchini Uingereza kuliko ya humu nchini?
Timu inaitwa Chelsea na Spain na kwa Barcelona, lakini leo nimevaa Madrid. Pesa ina mambo mengi ambayo ni mazuri kabisa. Iko na kitu inaitwa sheer passion. Manake wameinvest sana kwa hiyo game in that hata mtazamaji huwa unaenjoy ukiona hizo games zao zote, unaenjoy, you get true entertainment.
Na je, tofauti ya mikakati nchini Uingereza na humu nchini huwa ni ipi?
Ligi ya majuu wameinvest into young talents. Wapata mtoto mdogo in less than 5 years, 6 years, 7 years wamechukuliwa washapelekwa kwa academy. So ukiona mtoto kaa huyo akicheza mpira atakuwa na uzoefu, ataimaster, atakuwa master on that field. Ndio unapata au michezo yao iko tofauti na njia zao za kuinvest huko pia ni tofauti na yetu.
Kwa siku za hivi karibuni soka la Kenya limekuwa likiyumbayumba baada ya msururu mbaya wa matokeo hasa katika timu ya taifa kwenye mechi za kujikatia tiketi kwenye dimba la Kombe la Dunia. Wakizungumza na kituo hiki, wameitaka serikali pamoja na wadau wa soka humu nchini kuangazia soka la Kenya. Hapa ombi lao likiwa ni hili.
Inafaa itupe funds na wapunguze corruption kwa ministry ya football, ndio pesa ikitoka kwa government ifike kwa ground, ndio uwanja iweze kutengenezwa, alafu facilities iwe mzuri, ndio tutainua talents kutoka chini.
Hizi vipaji zinahitaji kuwa nurtured. Lazima upate mtu mwenye atakushikilia mkono kiasi. Kuna ile experience yenye watu wenye wako pale wanayo. So ukipata mtu mwenye atakuinua kufikisha pale, ama ufike hapo upate mtu mwenye atakuboost kiasi, at least utapata game yako na improve, na pia wale wenye wako na wewe una improve kiasi. Tuseme tukipata mtu kama tuseme kwa Black Stars akienda, at some point anaweza jipata amerudi kwa Black Stars tu, tuseme kama amekam kupay visit nini, utapata na anaambia vijana venye inafaa wacheze vitu kaa hizo.
Huku mchezo wa kabumbu humu nchini ukizidi kukumbwa na changamoto si haba, wachezaji pamoja na mashabiki wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Je, ni mikakati ipi washikadau wa hapa nchini hasa mchezo wa soka wameweka ili kuhakikisha kwamba soka la Kenya linakuwa na kunawiri? Nikiripotia kutoka mjini Thika, jina langu ni Kamau Waithaka.